Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Bwana, hii inahusiana na kitu ambacho mambo jinsi yanavyoendelea huko katika streaming platforms tofauti tofauti, lakini pia vile vile katika page ya YouTube ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, ni kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri, tunaweza kusema hivyo. Hii ni kutokana na mafanikio ya wimbo wa Single Again kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ngoma ambayo Harmonize ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho, na ni ngoma ambayo kiukweli inaonekana inazidi kumletea mafanikio kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ngoma hii ya Single Again bwana, tokea itoke sasa hivi ina takriban ya mwezi mzima. Yaani sasa hivi bwana, Single Again tokea itoke sasa hivi ina mwezi sasa, lakini mafanikio ya wimbo huu yanazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Umeona? Na tunavyofahamu ni kwamba kwa kawaida kwa ngoma hizi hapa za siku hizi hizi za Bongo Flava bwana, ni kwamba msanii akiachiaga ngoma ikikaa ndani ya wiki mbili tu tayari inakuwa kama vile imeshaanza kuchuja, imeshaanza kusahaulika na watu wanataka wapate ngoma nyingine. Lakini kutoka kwa Harmonize ngoma ya Single Again, cha kushangaza ni kwamba bado inafanya vizuri na watu bado wanaenjoy, na hata popote pale ukiisikia inapigwa watu wanaendelea kuisikiliza. Ni moja kati ya track ambazo tunaweza kusema kwamba ni hit song ambayo inaweza ikaishi kwa muda mrefu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi bado iko on trending huko YouTube na ikiwa tu katika mfumo wa audio, yani ipo katika audio vision, lakini bado ngoma hiyo ina trendi, yani ni balaa zito kutoka kwa Harmonize kwa ngoma hiyo moja tu ya Single Again, ngoma ambayo imeimbwa kwa Kiingereza. Lakini pia vile vile tumeona wasanii kutoka mpaka Nigeria kama vile rafiki wa Harmonize, lakini pia vile vile ni partner katika lebo ya Konde Music Worldwide kwa upande wa Nigeria, ambaye anakwenda kwa jina la huyu hapa ni Skales ambaye ni mtu wa karibu sana wa Harmonize, sawa. So Skales bwana kule Nigeria amefanya pia remix, na hii ni remix ya pili. Remix ya kwanza ilifanywa na bidada kutoka South Africa, lakini Skales naye pia amefanya remix ya Single Again. Ni moja kati ya track kali sana. Skales ameumiza kweli kweli humo ndani, na hii bado inaonyesha jinsi gani ngoma hii watu wameikubali, maana nilikwambia kwamba ilikuwa ikitrend, ilikuwa ina trend hapa Tanzania, imetrend mpaka nje ya Afrika Mashariki, Afrika na hata nje ya Afrika kwa ujumla. So ni ngoma ambayo tunaweza kusema kwamba hii ni global song, yani ni worldwide hit bwana, kutoka kwake Konde Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Single Again. Nadhani hata mimi mwenyewe hapa ninachozungumza, nadhani wewe mwenyewe pia utakuwa umeelewa kabisa jinsi gani ngoma hii ilivyokuwa imekubalika kiasi kwamba mpaka watu wa WCB wamekuwa wakisupport kama vile Esma Platnumz, Romy Jons, na hata jana pia alionekana Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz, naye alikuwa akisupport ngoma hiyo hiyo ya Single Again. Sasa ngoma hii bwana, ni kwamba Diamond naye pia alitoa ngoma yake inakwenda kwa jina la My Baby, ambapo kiukweli mpaka sasa hivi ngoma hiyo bwana bado haijafika, imeshatoka on trending kwa muda mrefu tu. Lakini kwa upande wa ngoma ya Harmonize mpaka sasa hivi bado iko namba 15 on trending na inaendelea kufanya vizuri. Sasa tukizungumzia social platforms nyingine ambazo tumezifuatilia kwa karibu kabisa tuweze kuona mafanikio au maendeleo ya ngoma hiyo ya Single Again, hapa tuna takwimu hapa, nataka nikuelezee. Okay? Kwa mfano kuna upande wa Boomplay ngoma ya Single Again ina streams milioni 4,700,000, sawa, ikiwa na mwezi mmoja tu kwa huko Boomplay tayari ina streams milioni 4,700,000, ngoma hiyo moja tu ya Single Again. Lakini ukiachana na streams hao wa Boomplay, pia vile vile katika upande wa Boomplay humo humo ukizungumzia trending artist katika top 5 ya trending artist kwa sasa hivi, yani wasanii watano ambao wana trend huko Boomplay ni Alikiba. Alikiba ni namba 5. Namba 4 ni Jay Melody, namba 3 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Zuchu na namba 1 ni Harmonize. Umeona? Namba 1 ni Harmonize. Lakini pia vile vile katika upande wa jumla ya streams, yani total plays huko Boomplay ni kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na jumla ya streams milioni 280. Alafu namba 2 ni Zuchu akiwa na jumla ya streams milioni 186. Na namba 3 ni Harmonize akiwa na streams milioni 190. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, tukija kwenye upande wa top searched songs, top searched artist and songs kwa upande wa Boomplay ni wale wale Namba 1 anakimbiza Harmonize, ikiwa namba 5 ni Alikiba, namba 4 ni Zuchu, namba 3 ni Marioo, namba 2 ni Diamond Platnumz na namba 1 ni Harmonize. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kwenye upande wa TikTok, Single Again ina jumla ya views, ina jumla ya video 500,000. Yani Single Again, yani challenge ya Single Again, watu ambao wamefanya hii challenge wamefika 500,000 huko TikTok. So hii inaonyesha jinsi gani bado hii ngoma watu wanaikubali, wanaifuatilia, wanaisupport na wanajua kabisa kwamba ni moja kati ya track ambazo zinaweza zikawa na potential kubwa sana kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Umeona, na hata Harmonize mwenyewe bado hajaikatia tamaa hii ngoma kwa sababu ameahidi kwamba atatoa video, lakini of course bado video haijatoka, lakini still anazidi kuipromote. Yani ukipita katika page yake ya Instagram basi obviously utakutana na jinsi gani yeye mwenyewe anavyo promote kazi yake hiyo ya Single Again. Ni kwa muda mrefu kweli kweli amekuwa akifanya hivyo, lakini pia ameweka takwimu na yeye naye kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa upande wa Nigeria ngoma 200 bora, sawa, kwa upande wa Nigeria sasa. Ndio maana nakwambia kwamba hii ngoma bwana imekubalika sio tu Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa mfano hapa kutoka Nigeria, Harmonize mwenyewe ameposti kwamba ngoma yake katika ngoma 200 kali za Nigeria ambazo sasa hivi zinakimbiza, basi Single Again pia ni moja kati ya track hizo. Ngoja nikuelezee tena, sio usije ukadhania kwamba labda iko mbali, hapana, wala haiko mbali. Ngoja nikuelezee namba moja, ngoma namba moja ambayo inakimbiza huko Nigeria ni nyimbo ya inaitwa Carry Me Go, ambayo hii hapa ni ngoma ya Khalid pamoja na Boy Spice. Namba 2 ni Adekunle Gold na Zinoleesky, ngoma inaitwa Party No Day Stop. Kuna ngoma namba 3 inaitwa ya Bella Shmurda, huyu hapa inaitwa Ara Jenjentin. Umeona? Aya, namba 4 ni ngoma ya Spyro na Tiwa Savage. Hii ni remix ya wimbo unaitwa Who Is Your Guy. Alafu namba 5 ni nyimbo inaitwa Gwagwalada. Hii ni nyimbo ya kina Kiss Daniel, Buju pamoja na BNXN. Alafu namba 6 ni ngoma ya Harmonize inaitwa Single Again. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo Harmonize ana trend mpaka Nigeria kwa sasa hivi na ngoma yake hiyo ya Single Again akiwa namba 6. Umeona balaa hilo. Ndio maana mara kwa mara tunakuletea update kuhusiana na maendeleo au mafanikio ya wimbo huo wa Single Again kutoka kwake Harmonize. Ndio maana tumesha kusema pia kwamba Harmonize kupitia hii track ya Single Again bwana anaweza akawa amehit the jackpot, yani akawa ametengeneza benga hapa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Harmonize akawa ametengeneza trending song ya dunia. Bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.